Na ndio hivyo ambapo tunaweza tukawa tunaona nini ambacho kinaendelea. Nafikiri timu ndo hizo zinatoka, na mtangazaji wetu wa leo atakuwa ni Baraka Adson Mpenja pamoja na Kidedea. Anaweza kuona nini ambacho kinatokea hapo. Hiyo ndo kitu ambayo Simba wamekifanya. Hii ndio another level ya Simba hali.
Bwana, ni kitu gani hichi? Hivi vitu nakumbuka matukio kama haya niliyaona wakati wa ufunguzi wa fainali za AFCON Egypt, Cairo. Matukio kama haya ndio niliyaona Cairo. Tuliyaona Cairo matukio kama haya. Kwa hiyo kwa kweli ni surprise ambayo watu wengi hawakutarajia. Hata binafsi sikuwa nimetarajia. Matukio kama haya niliyaona kwenye ufunguzi wa AFCON Cairo.
Cairo.
Yamekuwa matukio kama haya. Kwa sitarajia.
Ni vitu adimu sana ambavyo vinaweza kufanyika, na Simba wanafanya vitu ambavyo kweli tunaamini leo ni siku yao muhimu.
Ni vitu adimu sana kuviona. Yeah.
Leo kweli tunaona ile maana ya another level inatambulishwa, na nafikiri itaibeba Simba mpaka msimu unamalizika.
Yeah. Of course, yeah. Na matukio kama haya huwa yanakaa kwenye kumbukumbu vichwani mwa wachezaji, ambayo huwa yanawasaidia sana wachezaji kwanza kuiheshimu klabu, lakini pia mchezaji kujithamini yeye mwenyewe kutokana na matukio kama haya. Huwa yanamfanya mchezaji awe na heshima kwa klabu, lakini na yeye mwenyewe pia kujiheshimu kutokana na matukio kama haya.